Karibu kwenye safari ya kuvutia inayoturudisha katika historia ya utukufu wa soka barani Ulaya. Hii ni hadithi ya vilabu vilivyopanda kilele cha utukufu, vitakumbatiwa na historia na kujikita katika kumbukumbu za ulimwengu wa mpira wa miguu milele. Tunapowasha taa za jukwaa hili kuu la soka, ligi ya mabingwa wa UEFA, tujiandae kufahamu vilabu ambavyo si tu vilishinda bali vilitawala. Hii ni hadithi ya mafanikio, heshima na urithi usiofutika. Real Madrid, wafalme wa Ulaya. Hakuna mjadala, Real Madrid ni mabingwa wa mabingwa kuanzia mwaka 1956 walipochukua taji la kwanza hadi mwaka 2024 walipongeza la 15. Los Blancos wamejenga utawala ambao haujawahi kushuhudiwa, ndiyo, haujawahi kushuhudiwa kabisa kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kikosi cha enzi ya Alfredo Di Stefano na Ferenc Puskas kilikuwa moto usioweza kuzimwa. Miaka ya hivi karibuni kina Cristiano Ronaldo walihakikisha urithi huu hauzimiki. AC Milan, watalii wa mafanikio kutoka Italia. AC Milan imechukua nafasi ya pili kwa historia yao tajiri ya ushindi wa mataji 7. Makocha kama Arrigo Sacchi na wachezaji kama Paolo Maldini waliifanya Milani kuwa nguvu isiyozuilika, hususani miaka ya 80 na 90. Bayern Munich, mabingwa wa milele wa Ujerumani. Bavarians hawa wamefanikiwa kuchukua mataji 6, wakionyesha ustadi na soka la utulivu wa hali ya juu kuanzia nyakati za kina Franz Beckenbauer hadi kizazi cha kina Manuel Neuer. Bayern ni mfano wa uthabiti. Liverpool, soka la ukarabati na utukufu. Kwa mataji 6, Liverpool wameandika historia kuvutia, wakichanganya michezo ya nguvu na msisimko wa Anfield. Ushindi wa Istanbul mwaka 2005 ni miongoni mwa michezo inayokumbukwa zaidi katika historia ya michuano hii, yaani ligi ya mabingwa barani Ulaya. Barcelona na tiktaka na mataji yao 5. Katika karne ya 21, Barcelona ilibadilika soka kupitia falsafa ya tiktak. Kizazi cha Lionel Messi, Xavi na Iniesta kilibuka na ushindi wa mataji 5 ya kihistoria. Ajax na miaka ya dhahabu. Wakiwa na mataji 4, Ajax ya pale Uholanzi walitawala miaka 1970 chini ya Johan Cruyff na falsafa ya Total Football. Mafanikio yao ya mwaka 1995 yalithibitisha kuwa vijana wenye vipaji wanaweza kufanikisha makubwa katika soka. Inter Milan ama Internazionale Milano na Man United, historia ya utukufu hii. Inter Milani na Manchester United, kila moja ikiwa na mataji 3, zina hadhi ya mafanikio ambazo haziwezi kupuuzwa, ndiyo, haziwezi kupuuzwa kabisa. Haya ni majina yanayohusishwa na mchezo wa kiwango cha juu na ushindani mkali sana pale barani Ulaya. Kwa kumalizia, ninapozungumzia ligi ya mabingwa wa UEFA, hapa nazungumzia urithi wa vilabu vinavyoendelea kuchochea ndoto za mashabiki duniani kote. Hii ni historia ambayo haitaisha leo na hadithi ya soka itaendelea kuandikwa. Mimi ni Daniel Champion.